Yes bwana, hujambo na karibu, tuendelee kukujuza yale mengi ya kimichezo. Mimi ni yule yule Yusuf Katalambula, tupo na taarifa hii inaitwa ni breaking news. Baada ya mengi kuzungumzwa, yupo mchezaji winga hatari kweli kweli, winga tishio kweli kweli, ambaye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba walimuhitaji sana, ikashindikana. Young Africans wakamuhitaji sana, ikashindikana. Kijana akaenda katika klabu ya Club Africain ya nchini Tunisia. Sasa taarifa ambazo tupo nazo, maisha Tunisia yamemshindwa na yupo Tanzania kwa hivi sasa, anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans, naye si mwingine ni mchezaji kutoka DRC ama DR Congo, Philippe Kinzumbi mwenye umri wa miaka 27.
Hatari sana. Mm.
Huyu anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans baada ya mawinga wengi kutajwa na kuja huyo na kuja huyo, hatimaye wamedondokea kwa Philippe Kinzumbi.
Mm.
Sasa wakati nalinga Mfaume unaangalia numbers, record na kadhalika, tuanze kwako mzee Kadege Chauya.
Mm.
Naona unasikitika sana kumsikia Philippe Kinzumbi kutua katika klabu ya Young Africans.
Kizumbe. Huyu ni winga ambaye watu wamepata shida wengi.
Ndio.
Sio Yanga, Simba au Azam au nani. Timu nyingi mpaka Ulaya huko zilikuwa zinamhitaji huyu.
Yeah. Yes.
Hata miaka 27 ni miaka tu kwamba akajiongezea. Unajua kuna wakati mchezaji anaweza akaamua tu, mimi ngoja nionekane mimi labda mkubwa.
Yeah.
Sasa dogo nikwambie, dogo na miaka 24 huyu ya kuzaliwa.
Yes.
Wewe ni mtu hatari sana.
Kinzumbi.
Yaani hakuna winga kama wewe, nimekwambia ndio maana nikwambia kila siku nakwambia jamani, Yanga ya mwaka huu msifanishe na Yanga zote.
Okay.
Unajua tunapoongea nyinyi mnaona kama siara.
Yeah.
Lakini Yanga mwaka huu, Yanga mkao wameamua.
Watu wanasema ni winga ya kizamani.
Hey, winga kizamani. Huyo winga ni hatari, nimekwambia anao uwezo kuchukua mabeki watano sita akaingia nao. Sawa bwana. Akaingia nao kwenye sublane na akafanya chochote anachotaka.
Seble ni wapi? Kwa faida ya wasiocheza mpira.
Kwenye 18. Yaani ukisikia neno sublane ni kwenye 18, eneo la hatari.
Sebleni ni kwenye 18. Philippe Kinzumbi kacheza South Africa.
Eh bwana. Nakwambia mtu hatari huyo.
Ana medali ya CAF.
Nimekwambia mtu hatari huyo. Yaani mwaka tumepata jamani, mimi si nisemeje. Yaani kama jamani mimi naombea ligi kama ianze kesho vile. Ili muone balaa la Yanga. Yanga mkoa amesajili kweli kweli, lakini lengo kubwa ni kila bingwa.
Okay. Ndio.
Yaani Yanga haikusajili kwa sababu ya Simba, sijui Pamba au sijui Namungo au sijui nani au Coast. Imesajili kwa sababu ya kila bingwa au Simba na nani na nani na nani. Au tayari tumeshawamudu. Wewe kama inafikia wanataka kuingia fainali Simba na Yanga.
Okay.
Alafu Simba anaenda kuongea na Azam ili aweze kushinda kwa vyovyote vile ili asikutane na Yanga. Hao watu bado tuna upinzani nao tena hao.
Chauya, shika hapo hapo Kadege Chauya, twende kwa Chief Scout Nalinga Mfaume.
Mm.
Chief Scout,
Niambie.
wewe unazungumza mengi sana yaliyo mazuri yenye ukweli kuhusu Simba na Yanga, lakini kwa Philippe Kinzumbi huyu wengi tunamjua, tunataka tukusikie ni mchezaji wa aina gani, na je, sahihi kwa Young Africans kwenda kumalizana naye Philippe Kinzumbi?
Mm. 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 Mm.
Yupo Tanzania. Maisha ya Tunisia amekuwa magumu kidogo.
Sio yupo Tanzania, yupo Yanga.
Haya, yupo Yanga akasema Chauya.
Mpira wa Tunisia, ukiona mchezaji ameshindwa kucheza Tunisia, basi Tanzania haiwezi kucheza binafsi.
Ndio unavyoanzaga hivyo taratibu.
Musa Bala Conte alitokea CS Sfaxien, klabu ya Tunisia.
Yes. Juventus Al Arab.
Alikuwa anacheza vizuri sana na kipindi wanamuuza wenyewe walifurahia na walishukuru kwamba sasa hivi klabu wenyewe kabisa wa mashabiki wa CS Sfaxien wanasema Bala Conte anaondoka hapa ni kwa sababu tu klabu yetu imeteleka kiuchumi na pesa ambayo tumeipata tunashukuru kwa sababu angeondoka free baadaye. Wakamshukuru mchezaji wao akaondoka.
Musa Bala Conte.
Musa Bala Conte akaenda Yanga.
Simba Yanga alipata tabu.
Yanga akamchukua, alichokionyesha wote tunakijua. Kinzumbi kashacheza mpira, kashamaliza. Ana miaka 27 bwana mdogo ya kuchora.
Yeah.
Umeelewa? Yaani ya kuchora ana miaka 27 bina.
Una maana gani kusema kuchora?
Ni miaka ambayo inatambulika na football. Yaani watu wa mpira passport yake 27, lakini ukimwangalia ana zaidi ya hapo. Unaelewa?
Okay.
Miaka 27.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi of course tetesi nyingi zinahusisha ni wachezaji wa kaliba moja ya Young Africans. Yaani nakuwa na mashaka. Young Africans tetesi zao why wanakuwa na wachezaji wa namna hii? Sasa hivi yani wameamua kucheza mpira wa namna gani?
Yaani Young Africans walichofanya kwa hivi sasa, Young Africans wanaenda kubadilika staili yao ya uchezaji.
Lakini si tu uchezaji bali kuna mbinu ambazo Young Africans wanatakiwa kuzicheza ambazo wakati mwingine huwa zinakataa kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao. Young Africans ukiangalia mawinga wao wote ni wachezaji ambao wana asili ya namba 10. Tunaweza tukasema ni versatile, anaweza akatokea pembeni ama akakaa kwenye shimoni pale, lakini wakati mwingine mchezaji anakuwa na ubora zaidi akiwa kwenye eneo fulani. Ndio hapo namzungumza Pacome Peodoh Zouzoua na Allan Okello. Safari wanataka kuwa na wachezaji tofauti tofauti, kwa maana namba 10 ambaye ana uwezo wa kucheza pembeni, lakini umpate winga ambaye yeye ni winga pase. Kwa hiyo pale ambapo mnataka kubadilika kiuchezaji, kuna namna fulani ambayo mnatakiwa mfanye hivyo. Walikuwa wanafanya hivyo kwa maana hawa wa mawinga wenyewe walikuwa wanachukua wale wa ndani, lakini kina Chikola wanashindwa kuonyesha. Sasa kocha aliyekuja sasa hivi, moja ya vitu ambavyo anavihitaji ni hivyo, na taarifa ambazo nimezipata, ripoti ya kocha Romain Folz ambaye ameondoka, alihitaji apatikane winga wa hivyo. Ndio maana baadaye chini ya Romain Folz ambaye
Roman Folz.
Kwanza muongezee kitu hapo.
pia alifanya kazi na Manqoba. Romain Folz alikuwa anataka winga, mawinga ambao wanasemwa sasa hivi. Lakini alivyokuja kocha Pedro Gonçalves akahitaji ikabidi alete winga, akaenda kumchukua Buba Jammeh ambaye ni winga ambaye tumemzungumza. Sasa kaja kocha huyu, bado ripoti ile ile inatembea kwamba anahitajika mawinga, ndio maana unaona anazungumzwa wachezaji wa aina moja kina Phil hao.
Sawa, mimi nikianzia hapo hapo, kama Young Africans wanatumia ripoti ya Folz, wabadili uongozi wao mapema.
Kwa nini?
Kama wanatumia ripoti ya Folz, Romain Folz ambaye walimfukuza hata mechi 10 hana, wakamtimua kwa sababu wanaona, na sio kwa sababu hawafungwi, sio kwa sababu wanafungwa Young Africans, hawachezi mpira mzuri, wakamfukuza. Sasa leo hii unaniambia kwamba wanatumia ripoti ya mwalimu ambayo wao walimuona style ya uchezaji yake haifai, leo hii mpaka bado yani wanaitumia ile ripoti yake. For me naamini kitu ambacho sio sahihi.
Lakini kocha yoyote ukiondoka lazima utaacha ripoti.
Ukiacha ripoti,
Alafu ile ripoti sio kwamba itatumiwa kwa 100%.
Si ndio hapo umesema kwamba
Ili usibadilike kwenye style ya
Na umkumbushe kwamba Yanga ndio anaongoza kufunga magoli mengi.
Ndio maana nasemaje, yani ukiwa unatumia kocha, ripoti ya kocha, umeelewa, ambaye umemfukuza kwenye mapendekezo yake yeye, unataka ujenge timu kupitia msingi wake yeye, wewe hauna uongozi. Na ndio maana nikasemaje, msingi wa yote hawezi kukwepa technical director.
Lakini
Kocha anakuja na philosophy yake. Yaani leo hii kocha kusema anataka winga, that is the philosophy ya kocha. Unakuja kwenye mpira wa sasa hivi kitaalamu unataka nini?
Okay.
Umeelewa? Sasa huyu Kinzumbi,
Philip Kinzumbi. Yes.
karia yake yote goli 10 hajafikisha. Kinzumbi ameanza kucheza akiwa TP Mazembe 2020, mimi namtazama 2020 goli 10 hajafikisha.
Ana medali ya CAF huyo. Ndio. Yes.
Leo miaka ndani sio 10 kwa msimu, tangu ameanza kucheza mpira yeye anazima anafunga, hajafikisha goli 10.
Yaani 10 kwa msimu? Hapana bwana. Hapana bwana. Hapana bwana.
Brother, mimi ninakwambia usajili wetu huu bila technical director, mimi nipo, wanichukue niwasaidie. Umeelewa? Issue kama hizi ni kukaa tu kuangalia tu. Una forward hana
Kwa hiyo wewe utakuwa unasajili kwa namba, yaani unaangalia namba.
Sio namba, sio namba. Kwanza itanisaidia mimi au nitawashauri kuseti philosophy ya club. Young Africans hawana philosophy ya club. Ukishakuwa na technical director
Kuna timu Tanzania ina philosophy ya club.
haipo. Haipo.
Soka letu kivyetu vyetu.
Na ndio maana tufanye vizuri. Hakuna, ndio maana tufanye vizuri. Kwa hiyo inahitaji wataalamu. Tumeenda darasani tumekaa. Muda unaisha. Tutaweza kuwa na mvi nitakufa, watu waanze kulalamika.
Watu kama wewe wapo wangapi kwa Tanzania ambao mpo wawili tu?
Niko mimi na Oscar Milambo peke yake. Mimi na Oscar Milambo.
Na Oscar Milambo yeye amepewa jukumu la timu ya taifa, lakini ni kocha ambaye ametufundisha ukocha.
Timu ya taifa. Kwa hiyo
Nimepita mimi kwenye mikono yake.
mikono yake, yes, basi ni jambo zuri sana.
Yes.
Kwa hiyo kama ndo mwalimu wa Oscar Milambo ndo wewe mwanafunzi wake, bado una C?
Yes. Mimi ni mwanafunzi wake.
C, B au D?
C.
C.
Yeah.
Sawa, jambo zuri sana. Kwa hiyo mimi na Oscar Milambo ndo tunaweza tukaseti philosophy za klabu. Uzuri huyo jamaa ameweza kuseti philosophy ya national team, timu yetu ya taifa. Na kulikuwa kuna malalamiko mengi wanamlalamikia, tunacheza tuna philosophy, tuna philosophy, tuna philosophy.
Kwa hiyo timu ya taifa Tanzania ina philosophy ya uchezaji.
Kidesign ameweza identity yetu.
Identity yetu ni ipi?
Unajua Unavyozungumzia identity ya uchezaji sio kukaba.
Kukaba. Kumbe
Yaani hiyo ni style of play ambayo inategemea na kocha. Unajua, ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu.
identity yetu ni ipi Tanzania?
Unajua kuna vitu ambavyo watu wengi hawavifahamu, Watanzania wengi, na ndio kitu ambacho Oscar Milambo huwa anakumbana nacho. Kwenye philosophy kuna aina mbili.
Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Kuna mwalimu na kuna timu nzima. Yaani kwa mfano national team ya taifa au let's say Simba, Yanga.
Yes. Yeah.
Kuna philosophy ya club na kuna philosophy ya kocha.
Ndio.
Kocha lazima awe na philosophy yake.
Yeah.
Otherwise, kwa hiyo unavyomleta kocha, kocha akiwa na system ya kukaba, hiyo ni kawaida kwenye game kwamba itategemea na game tunachezaje.
Yeah.
Kocha anaamini kwamba labda mimi naweza nikakaba nikapata matokeo. That is a philosophy. Huyo ni kocha na sio dhambi kwenye football.
Yeah.
Lakini philosophy ya national team tunaijengaje? Kwanza kwenye youth development. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi tumepiga hatua. Unaona huu msingi wa under tulicheza finali Morocco, eh? Umeelewa?
Under 15.
Huyo ndo bwana mdogo Milambo. Hiyo ndo philosophy. Yaani philosophy ya club, ya national team hatuijengi tunavyocheza. Yaani uwanjani tunamwachia kocha aeke implement zake kulingana na game inahitaji nini.
Okay.
Lakini tangu enzi hizo, nadhani ilikuwa 2020, yes, ndo tulihusika kutengeneza mpango.
Yaani mimi kwa haraka nilipomwangalia huyu ana asili ya udalali, dalali.
Twende.
Huku kwenye uchambuzi ukavamia tu dalali. Yaani ananipigia debe sasa hivi utamuingiza kwenye mkataba huu.
Huyu dalali.
Mkataba gani?
Mkataba tutakayemuingizia sasa hivi. Sisi kama wanachama wa Yanga, kama mashabiki wa Yanga, hiyo philosophy yake, si philosophy yake hiyo.
Yeah.
Tutamwandikishia. Kama timu itashindwa kufanya vizuri, itafanya vibaya. Akatuletea tu ajabu ajabu, tukarudi kule kwenye miaka 4 tuliyoteseka ile. Na hiyo philosophy yake hiyo.
Yeah.
Huyu nampeleka jela huyu.
Mimi
Yaani huyu kasoma Tanzania nzima yeye akawazidi wale makocha ambao wanalipa mabilioni ya hela, wametoka Ulaya huko, watu wamesoma, wana mavyeti ya ajabu ajabu, wanaleta mchezaji ambaye na tumemuona yule nani kutoka TP Mazembe, tunamuona mtu hatari, winga hatari.
Ila Kinzumbi, yeah.
Leo anakuja hapa atuambia mimi hamna kitu, mimi ndio
Kinzumbi hana goli hata 10.
Ila kuna vitu ataviongeza kwenye klabu.
philosophy, mimi ndio jamani.
Mchezaji ambaye amecheza finali za CAF, mchezaji ambaye ana experience ya kutosha.
Mimi nitampigia debe huyo aende pale Yanga huyo, afu anaingiza mkataba mbaya huyo.
Orlando Pirates amecheza, anakuwaje mchezaji wa kawaida? Kacheza Orlando ujue, Kinzumbi. Kacheza Club Africain Tunisia.
Tena kwa kiwango cha juu.
Kacheza TP Mazembe. Anakuwaje mchezaji wa kawaida? Tena kwenye umri mdogo wa miaka 27. Unajua ni mdogo sana.
Huo ni mfumo alipewa kwamba bwana wewe sasa kazi yako ni kama nilivyosema, ni kuchukua mpira, kupunguza mabeki, kumpa huyu.
Ndio. Kufunga achana nako.
Achana nako.
Okay.
Sasa huwezi kwenda kinyume na utaratibu huo.
Ndio.
Ukienda kinyume na utaratibu huo, ukiwa yani hata ukifunga wewe ushafanya kosa kwa sababu ukuambiwa ufunge kutokana na mfumo wa kocha aliyokutana naye.
Yeah.
Lakini kama utampa huru, bwana cheza unavyoweza wewe.
Ndio.
Na kwa Yanga ile, Yanga magoli, Yanga kila mtu anafunga. Okero kaja juzi na magoli siku 14, siku 10 na ngapi huko mpaka hata kwa mfungaji bora.
Ndio.
Wakafanya mambo ya ajabu ajabu, filigisu filigisu tu hapa.
Filigiso zipi sasa?
Siku na kipindi wanaona hata penalti na wao, baada wampe tena aongeze magoli, mtu anang'ang'ania hivi.
Sasa
Wewe bwana, philosophy yako hiyo.
sema philosophy.
Hiyo philosophy yake huyu.
Nini?
Tutamkabidhi. Alafu tukiona magoli hakuna, tunaona mambo ya ajabu ajabu, anawajibika. Mimi tena kumpigia debe. Mimi ndio naongeaga na GSM, naongeaga na engineer, naongea na Kilali Kamwe. Nitaambia kuna mtaalamu kapatikana huku. Aje atusaidie hapo.
Mpeni kazi.
Mpeni kazi, ila mkataba utakayeingia naye. Hiyo ndio atajua kama kachumbari mboga huwe anasaidia wakati ukikwama tu.
Nalinga Mfaume, una mashaka na tetesi za usajili za Young Africans na wachezaji ambao tayari wameshawatambulisha hawa ndani?
Naam. Sina mashaka na tetesi zao kwa sababu kinachoniwazisha Young Africans wanaanza moja. Yaani kubadilisha system of play katikati ya msimu au msimu mpya unavyoanza na una wachezaji ambao hawajazoea kucheza kwenye system, inaweza kuchukua muda kurecover.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani inajikuta timu inaanza kwenye pesi ya chini kwa sababu maybe unaweza kuwa na wachezaji wazuri, lakini sasa unavyoanza hautaanza pap na ligi yetu ilivyo. Yani unavyoanza anza kwa pesi hiyo hiyo. Ukipoteza hapa mwanzoni, yani wewe umepoteza mechi mbili tatu mwanzoni, Simba au Yanga, huwezi kumkuta mpinzani wako baadaye. Yani ndo ameshakuacha. Yani ameshakupita pointi 6 mwanzoni, umpati tena.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo mashaka yangu ni hapo tu kwamba wanaweza kubadilisha system ya uchezaji hivi mapema, msimu unavyoanza wakajikuta kwamba timu haijaseto, mwisho wa siku pale mwanzoni wanaanza vibaya. Na ukishaanza vibaya tunajua fitina za ligi yetu. Makosa, yani ni timu chache tu ambazo unaweza ukazifunga. Mfano Simba kafungwa mechi moja msimu uliopita.
Yeah.
Yanga kafungwa mechi moja msimu uliopita.
Yes.
Imagine mechi zote zikafungwa, wamefungwa mechi moja moja. Na kuna msimu unamaliza hapa Simba na Yanga hawafungwi. Umeelewa? Kwa hiyo for me naamini kwamba system ya usajili wangeangalia, kwa sababu Wanasajili wachezaji wengi ambao wanakuja kubadilisha system nzima ya uchezaji wa Young Africans.
Yeah.
Hali kadhalika kocha pia hayupo. Kwa wasiwasi wangu ni huo tu mmoja, kwamba wanaweza wakaanza vibaya hapa mwanzoni. Na ukishaanza vibaya na mlundikano wa mechi, ukishaanza vibaya tu hata kwenye mechi za kimataifa unaweza ukaanza vibaya pia. Usishangae kuna timu moja inabaki haingii group stage ya Champions League. Umeelewa? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo.
Yes, bwana huyo ni kumuhusu Philip Kinzumbi, mchezaji ambaye anatajwa kujiunga na Young Africans. Amepita Orlando Pirates, amepita TP Englebert Mazembe, amepita Club Africain, lakini pia kulikuwa na saga yake ya usajili hapa kuja Tanzania ikashindikana. Hivi ndivyo ambavyo tunamaliza. Yupo Tanzania na muda na wakati wowote huenda.